Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Wazee wilayani Ludewa mkoani Njombe wamemtaka mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamunga kuboresha sekta mbalimbali za kiuchumi ili kukuza maendeleo ya wilaya hiyo. Hayo wameyasema katika mkutano ulioandaliwa na mbunge huyo uliolenga kusikiliza changamoto mbalimbali na maoni kutoka kwa wazee hao, ambapo Onesmo Haule ni mwenyekiti wa wazee hao na Steven Kalinjila ni mwalimu mstaafu walikuwa na haya ya kusema.
Mawazo ya ujumla walionayo hao wazee ni swala la uboreshaji wa uchumi wa wilaya ya Ludewa. Wilaya ya Ludewa iko katika mgawanyo wa kiutawala katika tarafa tano. Halafu tarafa hizo zina kanda tofauti tofauti. Ziko kanda zilizoko usawa wa chini kule kwenye joto, ziko usawa wa kati na juu kwenye baridi. Sasa wazee hawa walikuwa na shauri kwamba kwa upande wa tarafa ile iliyoko chini huko usawa wa ziwa, tuanze na tarafa ya Masasi. Kule wazee hawa walikuwa wanasisitiza uimarishaji wa kilimo cha korosho. Korosho zilizoko manake zipo, lakini nyingine ni za kizamani, nyingine zimepitwa na wakati. Tunacho nani chetu pale na Lendele, utafiti pale unaendelea. Kama kuna uboreshaji wa zao hilo la korosho, basi wazee hawa wanakutegemea katika kuwafanikishia swala hilo ili tuimarishe uchumi wa Ludewa kwa upande wa tarafa ya Masasi katika swala hilo la zao la korosho. Halafu kwa upande wa tarafa za Mawengi, Mlangali na Liganga, huko tuimarishe, tuendelee na msisitizo wa kilimo cha zao la parachichi ambalo nalo linaonekana sasa hivi linaibuka kidogo kwa kasi. Halafu na mazao mengine tuliyokuwa nayo huko nyuma, hasa kahawa na pareto kule juu juu kule, sijui kama bado inaendelea, chai nayo kule ikiwezekana kuikuza. Basi hayo ni mazao ambayo kidogo kwa Wanaludewa tunahisi yanaweza yakatutoa tukasonga mbele, yakatuinua kutoka pale tulipo. Kwa upande wa tarafa ya Mwambao, tarafa ya Mwambao kule tumebahatika, Mungu ametujalia ziwa pale, lakini tunashindwa kulitumia vilivyo kwa sababu uwezo wetu umekomea kwenye kimtumbwi ambacho kinaweza kubeba uzito usiozidi nusu tani. Wilaya ya Ludewa ni wilaya iliyoko pembezoni. Sasa kwa maana ya pembezoni, tusipokuwa na daraja litakayopitisha magari kuunganisha na wilaya jirani, manake sisi tunaendelea kuitwa wa mwishoni. Kwa lugha yetu inayofahamika vizuri tunaita kumduka. Kumduka maana yake ukifika ulikokuwa unatoka, ukifika Ludewa lazima urudie kule kule, huwezi ukapitiliza. Sasa kibiashara na kimaendeleo inakuwa kidogo ni kikwazo, kitu cha namna hii. Lile daraja ni muhimu sana kwa Wanaludewa ili kuimarisha mawasiliano na kusaidia kuinua uchumi wa wilaya yetu. Kuna mambo mengine huku, tuna usafiri wa meli. Tunashukuru taifa limetuundia na meli nyingine kubwa. Tunaomba ujenzi wa gati la Lupingu kwa ajili ya meli hizo zitue pale, tuwe na uhakika na masuala ya kwa masuala ya mawasiliano na masuala ya kibiashara, ujenzi wa gati la meli pale Lupingu. Halafu jingine ni kwamba vijana wetu wanasoma. Tunajua tatizo la ajira lilivyo sasa hivi. Wanasoma, wanafika form 4, Wakimaliza form 4 basi wanabaki wameduaa, hawajui sasa kwa kwenda wapi. Kulikuwa na uanzishaji wa chuo cha VETA pale Shauri Moyo. Sijafika huko, lakini nasikia angalau misingi sijui ilianza. Basi hiki kitu ni vizuri kikaimarishwa kusudi vijana wetu pale wanapomaliza elimu yao hii ya kidato cha nne, basi angalau wakajua mwelekeo sasa ni kwenda wapi, badala ya kubaki wote tena tumeduaa.
Tumeongelea sana wenzetu kule mwambao kule, hasa Manda kule, kilimo cha korosho, lakini tumesahau kwamba tunatakiwa pia na kilimo cha zao la chakula, kwa mfano mpunga. Hivi tuna mikakati gani kuwawekea wale kule miundo mbinu ya umwagiliaji kule Ilela kule Ngelenge kule Nifua kule, wakawa wanamwagilia badala ya sisi mchele tunanunua unatoka Mbeya unakuja Njombe, tuchukue Njombe tulete hapa. Huku kwetu maeneo hayo yapo. Hebu tujaribu kuona vile vile tuwawezeshe hawa waweze kulima mpunga huku huku, halafu na sisi tunapata mchele huku huku. Ingekuwa jambo jema kabisa. Sisi hapa wilaya hii ni wakulima sana wa mahindi, tunalima mahindi sana, na sasa hivi mahindi yako huko mitaani yamekaa tu hivi, hakuna soko. Maana yake labda tutafute mbinu, kama si soko la kuuza kama mahindi, labda tutafute mbinu za kuwa na mtambo fulani wa kutengeneza unga, labda tukawa na sehemu fulani ya kutengeneza unga iwe inafika pale, halafu ule unga tukawa tuna, maana hatuna soko. Sasa tunafanyaje soko? Wakulima wanahangaika hivi sasa, wanahangaika huko, lakini hakuna soko.
Sisi tulio wengi ni wastaafu, wazee wengi wanastaafu. Sasa hivi vyama vya mabenki ambayo yanalipa mishahara ya wastaafu. Sasa unakuta wakati mwingine nikuta mzee mmoja, nadhani sasa hivi ni mzee mmoja mstaafu mrefu hivi, amechoka, anaambiwa akaripoti Njombe NSSF, PSSF. Sasa unakuta huyu mtu ukimfikiria atoke hapa akaripoti Njombe, arudi, atarudi kweli si mzima, atakuwa ameshamchosha kabisa. Sasa nilikuwa naomba haya mabenki yanayolipa hizi pensions zirejee huku kwetu, ikiwezekana wafungue hata matawi huku kwenye makata, ili wenzetu wale ambao wako kwenye kata huko, kwa sababu kuna wengine wako huko wanashindwa kufika hata hapa mjini. Sasa zile benki zingekuwa zinawatembelea kule, wanaweza kuwaona wale wazee kwamba wana umri gani na wana hali gani, wanaweza kuwasaidia. Lakini wengine wanakosa haki zao kwa sababu zile benki zile zimebaki kule Njombe. Hivi kweli mtu wa Manda huko amechoka, mwambie aende Njombe akaripoti.
Naye mbunge huyu akapokea mawazo hayo na kuahidi kuyafanyia kazi, huku mengine akiyatolea majibu.
Lakini mwalimu wangu amezungumzia kilimo cha korosho, lakini tusisahau mpunga ambao ni zao la chakula. Hili naomba nilipokee, nilifuatilie. Niliambiwa kulikuwa na mradi ule wa umwagiliaji Lifua, lakini sasa hili wazo la bonde la ile ni bonde la Ruhuhu. Bonde la Ruhuhu. Kuna kipindi iliwahi kuzungumzwa ikafifia, lakini na mimi sasa ngoja nitoke na hilo wazo lako niende kulifuatilia. Nakushukuru sana mwalimu wangu. Lakini umezungumzia soko la mahindi, ni kweli. Nilipigiwa simu mwezi huu na mwananchi mmoja akitokea Lufumbu, akaniambia ana junia 1000. Kahangaika kupata soko hamna. Na anakwama sasa kupata mbolea na kutunza mazao yake ya sasa. Mwingine Mavanga akaniambia ana junia 3000 za mahindi. Hana soko. Mahindi yanazidi kushuka bei. Shauri Moyo kuna mwananchi ameniambia ana junia 2000. Au nimetaja watu watatu. Lakini 2000 jumlisha 3000, 5000. Jumlisha 1000, 6000. Nilichokifanya nilimpigia simu mkurugenzi wa bodi ya mazao mchanganyiko.
Aliahidi kwamba mwezi huu hapa wa tatu anaweza akafungua soko kidogo, lakini inaweza isiwe huku, alizungumzia Iringa au Makambako. Kwa hiyo naendelea na mawasiliano naye, na hiyo nilikuwa specific kwa ajili ya wale ambao waliniambia wanahangaika soko la mahindi. Lakini vile vile tumeanza ufuatiliaji kwenye viwanda ambavyo vinazalisha chakula cha mifugo. Mijini watu wanafuga sana kuku, nguruwe, ng'ombe na vyakula vinatoka viwandani. Kwa hiyo wale nao tuone namna sasa ya kuweza kuwauzia, lakini wanaonekana wananunua zaidi soya. Soya ndio wananunua zaidi, na huku Ludewa soya inakubali. Kwa hiyo tutaendelea kuhangaika. Lakini kuna wazee hapa wametoa mawazo mazuri sana kwamba tuanze sasa kuongeza thamani. Nadhani Mwalimu Edi, so kuna watu wana hela huko, tukiwashawishi wakaja kuweka mitambo watasaga unga nchi jirani huko, tukaenda kuuza unga badala ya kuuza mahindi. Kwa naomba nipokee mawazo yote niweze kuyafanyia kazi. Na mimi nilishaanza. Kuna baadhi ya watu walikuwa wameonyesha dhamira hiyo, lakini halmashauri tayari imeshafunga mitambo Shauri Moyo. Nitafuatilia nao ikianza, na shida kubwa najua itakuwa kwenye kutafuta masoko ya unga, lakini tukijipanga vizuri mambo yatakuwa mazuri pia. Wastaafu hazina wanalipwa kidogo sana. Ili naomba nilichukue, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais awamu hii alisema ataenda kuboresha maslahi ya watumishi. Kwa hapo hapo sisi tutaomba angalie na wale watumishi ambao wamestaafu. Kwa hiyo tutajaribu kulisemea serikalini. Na kuhusiana na zao la korosho ambalo amenishauri kwa tarafa ya Masasi, nilitafuta kijana mmoja Newala, ni mtaalamu sana, amepata mafunzo kituo ambacho amekitaja na Liendele, ni mtaalamu wa kuweka miche ile ya korosho. Kwa hiyo akanishauri kwenye mwezi wa 6 tafute eneo aje awatike ile miche ya korosho ili ikiwezekana tuweze kuigawa kwa tarafa ya Masasi. Kwa hiyo wazee wangu mmeongea maneno ya hekima, ya busara, na washukuru sana. Na ila michikichi huku nalo naomba nilichukue, umenipa changamoto. Kuna kijana mmoja wa Lupingu naye aliwahi kuniambia, anaitwa Benedict Kayombo pale Lupingu, alikuwa anasema hali ya hewa ile ya Kyela kule kunaitwa Ipinda, Ipinda Matema Matema, wanapanda hiyo kule wanaita mbosa kule, au sio hizo michikichi hiyo unapanda.
Sijui hilo jina mchikichi.
Kwa hiyo tutaijaribisha, ila changamoto maeneo ya huku naona miamba imesogea hadi karibia na ziwa, maeneo ya kulima labda Lupingu na baadhi ya maeneo, lakini wazo hilo nalipokea na kwenda kulifanyia kazi. Nawashukuru sana wazee wangu kwa kunishauri.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.